Unahitaji kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndiyo, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Ya, labda ni swala la Dudubaya ni funzo kwa wasanii wengine kwamba wasidhani kwamba wana uhuru unaovuka mipaka, na tuliamua kuchukua hatua za kisheria na za kikanuni na za kinidhamu, kwamba ni kumkumbusha kwamba kuna mambo ambayo unaweza kuyazungumza katika mazingira kwa muktadha fulani, lakini huwezi kuyaweka kwenye umma, na ndio maana kunakuwa na taratibu. Na kwa sababu tulikuwa amefanya vile, tukamuita. Sasa yeye alipokataa, kosa kubwa lilikuwa ni kukataa anapoitwa na mamlaka. Na wasanii tu wajue kwamba sheria zipo, hata hiki ambacho alikuwa anazungumza Mheshimiwa Waziri kwamba amekiri na ameomba radhi, na lengo la Baraza Sanaa Serikali si kuadhibu au kufungia kama watu wanavyodhani, ni kuwakumbusha wasanii kwamba wao ni watu muhimu sana na wana nafasi kubwa sana katika jamii, kwa sababu kile anachokifanya hawatachukulia kwamba ni Godfrey Tumaini, watachukulia ni msanii amezungumza. Na bahati mbaya au bahati nzuri, sanaa ina nguvu sana, inaweza kujenga au kubomoa. Angalia wafuasi wengi na wepesi wa kudaka maneno na yaliko kwenye nyimbo za wasanii ni watoto wetu. Kwa hiyo baraza tunafanya kila tunalolifanya ni kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Na ndio maana alipokuja tukamshauri vile vile kwamba una nafasi ya kukata rufaa kwa Mheshimiwa Waziri, kwa sababu hatuchezi na swala la maadili. Wajue kwamba wao ni Watanzania, kuna maneno ambayo huwezi kuyatamka hadharani, ingawaje unaweza kuyatamka ukiwa chumbani kwako. Ndicho ambacho tunamkumbusha Tumaini, na tunaamini atabadilika. Asipobadilika, sisi tunatekeleza sheria, kanuni na taratibu, na ipo siku atagundua kwamba kule alipokuwa anafanya ni hasara kubwa sana kuliko faida. Ndicho kitu tu ambacho naweza kuzungumza kwa wakati huu.